Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni Ijumaa ingine tena, Ijumaa isiyokuwa ya kawaida, maana ni Ijumaa njema. Ingawa kwake Yesu ilikuwa siku ya giza kwa ajili ya kusulubiwa kwake. Mambo mengi yalitendeka wakati wa kusulubiwa kwake. Kulikuwepo na giza, pazia likapasuka, na pazia lilipopasuka, hakika ilionyesha ya kwamba kuna njia kati ya mwanadamu na Mungu. Haleluya! Hivyo basi tunapoenda kuabudu tukisema alilia, alipigwa misalabani na mambo mengi yalimtendekea huyu mwana wa Yesu kwa ajili yako mimi na wewe. Tafakari yote, usiangalie magumu unayopitia ama ile shida uliyo nayo. Kuna wengi tunapitia matatizo mengi, hata kule tulikotoka tumepitia mambo mengi ya kutuvunja moyo na kutukatisha tamaa. Lakini kwa hayo yote kumbuka, Yesu aliangikwa msalabani kwa ajili yako mimi na wewe. Unapoabudu, fungua kinywa chako, abudu kwa roho na kweli. Kuna wale wanatamani hata kunyosha mkono lakini hawawezi. Wewe umeajaliwa, umetembea, umelindwa, umeepushwa na kila kisicho cha mapenzi yake Mungu. Kwa hiyo unapomwabudu, imba kutoka kwa moyo wako. Si lazima usimame, hata unapokuwa umekaa, abudu, maana Mungu anatazama roho yako, sio matendo yako. Haleluya! Hivyo basi ninakukaribisha dada yangu mpendwa, tukapate kuabudu pamoja. Haleluya.
Yote yamtolewa Yesu.
Tena huyu Yesu Tena huyu Yesu.
Kwa kivuli Tunyoshe mikono yetu tunapoabudu.
Maana hamjui saa wala wakati,
Because you never know the hour, the time.
kwa sababu mwovu Ibilisi yeye anakesha.
Because the adversary, the devil, he is very vigilant.
Tukeshe kivipi?
So how do we become vigilant?
Tukeshe kupendana,
Being vigilant in love.
tukeshe kuwa na amani na watu wote.
Being vigilant, having peace with all men.
Kwa ndio kukesha huko.
That is being vigilant.
Yasiyo na ya amani yaje, lakini anasema Paulo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Things which do not concern peace come. But then Paul is saying, seek diligently to have peace with all men.
Kwa ndio kukesha huko.
That is being vigilant.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Seek diligently to have peace with all men.
Lakini mwingine anaweza kasirika na kukosa amani na jirani hata wiki iishe, na hujui saa wala wakati.
But another one can get annoyed and lack peace against his neighbor until a week ends. I never know the hour or the time.
Huko si kukesha huko,
That is not being vigilant.
mpaka kesho ufanye kuulizwa
Until tomorrow somebody asks you, what is the problem?
ni nini, mbona jirani tangu juzi unitembelei
Why don't you visit me from the other day, my neighbor?
na unakaa hapa hapa?
And you are just next to me here?
Ah,
Yeah?
huko ni kulala huko.
That is now falling asleep.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini anasema kesheni, maana hamjui saa wala wakati.
But then he says, be vigilant, because you never know the hour or the time.
Wala wanywa, shetani anaona wivu. Wala unakunywa,
You are eating and drinking, but then the devil is envious.
yeye anaona wivu. Kwa nini huyo ana amani hata anakula anakunywa?
This one has peace and is eating and drinking.
Anawaza alete jambo la kufanya ushindwe kula.
He's thinking of bringing something that will make you be unable to drink.
Lakini anayetuokoa ni Bwana Yesu, anayetulinda ni Bwana Yesu, anayetutia nguvu ni Bwana Yesu.
But the one who saves us is Jesus Christ. The one who secures us is Jesus Christ. The one strengthening us is Jesus Christ.
Ndio Mungu akasema mshukuruni kwa kila jambo.
That's why God said, be grateful in all things.
Hata umepewa uwezo wa kuinua mkono wako upeleke tonge mdomoni, sema asante Bwana Yesu.
You have been enabled to lift your hand to the mouth, say, God, thank you.
Umeketi, umewezeshwa kuinuka,
You are sat down, you are unable to stand up.
mwambia Bwana Yesu asante.
Tell Jesus Christ, thank you.
Mwingine amekaa kule kuinuka ameshindwa, mgongo umekataa, na amekaa vizuri, lakini kuinuka ameshindwa.
Another one has sat down, he's unable to stand up. The backbone is not able. And he's seated very well, but then standing up is unable.
Shetani ametegua mgongo.
So the devil has already injured the backbone.
Lakini umeona umekaa umeinuka, mwambie Bwana Yesu asante.
But you see, you have sat down and able to stand up, you should say thank you to God.
Umeweza kuinua mguu, umetembea hata umefika unakoenda, namwambia Bwana Yesu asante.
You have been able to lift your leg or walking to where you want to go. Tell Jesus Christ, thank you.
Maana ni uweza wake huo, si kutaka kwako, ni yeye ndiye amekuwezesha.
Because that is his strength. It is not your will. He is the one who has enabled you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema kesheni, maana hamjui saa wala wakati.
That's why he says, be vigilant, because you never know the hour or the time.
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza 5:8.
Read for us the book of First Epistle of Peter 5:8.
Kesheni.
Be vigilant.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi Kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour, whom resist steadfastly in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema muwe na kiasi na kukesha,
He's saying you should be sober and be vigilant, because
kwa sababu yule mpinzani wenu, mshtaki wenu Ibilisi, kama simba anakesha akinguruma.
your adversary the devil, as a roaring lion,
Hata umelala, umelala wewe, umelala wewe.
You are asleep, but he's not asleep.
Lakini kinasema cho yeye halali.
But the Bible says he does not sleep.
Hata huo usiku anakufuata huko usingizini tena.
Even during the night, he follows you at your sleep,
Anakuchukua kwa fahamu zako, anakupeleka baharini,
taking you in your understanding to the sea,
anakupeleka umepanda juu ya mti, umeanguka, umevunjika. Yeye halali yeye.
taking you upon a tree, you fall down and break your leg. He does not sleep.
Hata huko usingizini anakufuata huko huko.
Even in your sleep, he comes there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuonyesha anakesha kweli.
Showing that he's very vigilant.
Anakuonyesha umekota pesa, hata umekuwa tajiri, hata umaskini umeisha.
Showing you that you have picked money, you are very rich.
Ukiamka uko peke yako, huna hata sumuni, na umeona basi umaskini umeisha kabisa.
When you wake up, you are alone. You don't have even a fifth sense. And you saw that all poverty had gone away from you.
Ukiamka ni wewe, hata shilingi hakuna.
But when you wake up, you are alone, you don't have even a shilling.
Yeye halali yeye.
He does not sleep.
Haleluya.
Hallelujah.